Gĩa kũrĩa na akamũhe Mwathani Baba witũ wa matu-inĩ tuonekanĩre Jehova.
Ngai wĩra wa moko make.
Ũi Jehova nĩ agĩũke. Ũi.
Biwi la simanzi limegubika boma moja katika kijiji cha Karembu, eneo bunge la Gatundu Kusini, kufuatia tanzia ya mpendwa wao. Emmanuel Njuguna mwenye umri wa miaka 4 asijue yaliyojiri nyumbani kwao.
Njambi alikuwa mtoto mchangamfu, mzuri, akikukuta kwa njia, sababu alikuwa anaendesha gari, anasimamisha gari, anakuuliza, "Anti, unaenda wapi? Baba, unaenda wapi? Hebu panda hapa nikufikishe mahala."
Jamaa na marafiki wakijaribu kutafakari habari hii ya tanzia ambayo huenda ikasalia kuwa kitendawili.
Amepotea ni mtoto wetu, tunampenda sana, anatufanyia mengi, so tunaomba serikali wafuatilie hiyo case ndio tuone haki yetu.
Licha ya kuwa na majeraha mabaya, Njambi alisimulia yote yaliyomfika na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kiambu.
Akatuambia alipelekwa mahali na huko kichakani kulikuwa na kahawa, wakaanza kumuuliza maswali, amelala na wanaume wangapi? Wakamuuliza hapa bwana yako ni mgani? Njambi akapoint bwana yake, akaambiwa hapana, huyu sio bwana yako. Vile alimaliza kuongea hivyo, alisema alilipiwa na friend ya bwana yake, akamrape, alafu akamtoa nguo, wakamwagilia hiyo acid. Daktari alituambia inaitwa sulphuric acid.
There are officers on the ground who are following that information to know exactly where was this lady living and even what happened and who was involved.
Kwa mujibu wa jamaa za Lucy Njambi, ndoa iliyoanza kwa mapenzi kati ya Lucy na mumewe Samuel Ndung'u imekatizwa na maafa kufuatia mizozo ya mara kwa mara. Karuga Mwangi, Nipashe Wikendi.